Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Aha. Aha. Ah. Swali, je, nyumbani mwa baba yangu mnakaa makao mengi? Ama ni nyumbani mwa babangu hamuna makao, naenda kuandaa makao, naenda kujenga makao? Mnayo tayari.
Mnayo.
Kwa hivyo unapotoa fungu la kumi hauendi kujijengea makao, kwa sababu makao ipo tayari. Kwa hivyo mtu yeyote anakuambia ya kwamba wakati umekufa nyumba yako imekamilika kwa sababu umekuwa ukitoa mbegu ama fungu la kumi, anakudanganya ama ni mwizi ama mtapeli. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Petero akamuuliza wakwendapi? Naye akamwambia mahali niendapo hauwezi kuja, utakuja baadaye. Naye Yesu akamwambia leo kama saa 9 hivi itafika utanikana. Jimbi litafanya nini? Litawika. Halitawika ama litawika?
Halitawika, hatawika.
Hatawika, utafanya kuwa amefanya nini? Umenikana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anazungumzia habari ya kwenda msalabani, na ndio maana yake akamwambia Petero hauwezi kuja, kwa sababu anataka kwenda kwa ajili ya Petero. Sio Petero atakufa msalabani kwa ajili ya Yesu, bali ni Yesu atakufa kwa ajili ya Petero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Petero anaposema ya kwamba mimi nitakufa kwa ajili yako, nitatoa uhai wangu kwa ajili yako, alikuwa anazungumza kinabii bila kuelewa ya kwamba Yesu ndiye anaenda kutoa uhai kwa ajili ya Petero. 14 mstari wa kwanza, soma kitabu cha Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha. Aha. Aha.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda
Aha. Aha. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda
kuwaandalia mahali.
kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe
Kumbuka 13 kitabu cha Yohana imemwambia ya kwamba Petero, ninapoenda nitakuja baadaye. Amelegelea tena, amemwambia nitarudi, nitawachukua ili mahali nilipo nanyi muwepo.
nanyi
Swali, Yesu alikuwa anaenda wapi wakati anawaambia kwamba ninaenda kuandalia mahali?
msalabani.
Asante. Kwa sababu alikuwa amemwambia Petero ya kwamba jibi halitawika kama haujanikana. Na Yesu alikuwa anaenda wapi? Msalabani. So alipokuwa anaenda msalabani, ndio Petero akawa amechanganyikiwa, akamwambia, ndugu yangu, mahali niendapo huwezi kuja kwa sababu pale ni kukali. Unataka kujua ni kukali? Nisomee kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4. Pale Petero hangeweza bwana. Ndio maana yake akamwambia hauwezi kuja kwa sababu msalabani kuna ungekuwa ni wewe ungeenda kitambo, lakini mimi nimekuja nikakupata hapa, lakini hapo huwezi kwenda mimi. Mimi ndio ninaenda.
55.
Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4. Tunaangalia DBR, Death, Burial and Resurrection. Kwa nini Yesu alisulubishwa msalabani? Hiyo ndio somo letu siku ya leo.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu.
amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Kumbe alikuwa amechukua masikitiko yako, taabu yako. Ndio maana yake akamwambia Petero, mahali niendako hauwezi enda, kwa sababu mimi ndio ninajitwika majukumu ya masikitiko yako na nini nyingine, na huzuni na nini nyingine, na mateso yako. Endelea.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu,
alichumbuliwa kwa maovu yetu.
alichimbuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu
Adhabu ya amani yetu Ilikuwa juu yake.
ilikuwa Juu yake.
So ili wewe uweze kupata amani kati yako na Mungu, ililipiwa gharama iliyolipwa na Kristo ni yeye mwenyewe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Alijitwika majukumu. So aya hii ya Yohana 14 mstari wa kwanza, Mungu haendi mbinguni, haendi kuandaa nyumba katika dunia ya kiroho. Katika falme za kiroho hakuna manyumba. Hakuna nyumba la kuona na macho, ndugu yangu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu maisha haya ndio unahitaji kuona, kwa sababu uko katika ndani ya mwili ambao umeanguka. Lakini katika maisha yale ya kiroho, katika mwili utakapogeuzwa na kuwekwa mwili mwingine ambao usio kufa, katika maisha hayo hauhitaji nyumba. Je, wajua ya kwamba wakati Mungu alijenga Edeni, mvua haikuwa inatoka mbinguni, ilikuwa inatoka chini? Bwana Yesu asifiwe. Mvua kutoka mwanzo Mungu hakuandaa itoke juu, ilikuwa inatoka chini, inanyenyuza mahali kuna mmea, inanyenyuza hapa, inanyenyuza hapa, mahali popote kuna nini? Kuna mmea. Lakini kwa sababu ya ghadhabu ambayo iliyokuweko kwa ajili ya dunia, Noa akaambiwa jenga safina. Safina ni mfano wa kuingia ndani ya Kristo. Wakati uko ndani ya Kristo, kama figa, kama mfano, safina ikawa inazungumzia kuhusu kufa kwa Yesu msalabani. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
So kuwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu msalabani ni kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili ya wale wameokoka.
Amen.
Kufa kwa Yesu msalabani si kwa ajili ya wale ambao wanatoa mbegu ama wale ambao wanaomba. Hauhitaji kuomba kwa ajili ya kuingia katika uzima wa milele, unahitaji kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuomba ili uingie katika uzima wa milele, unahitaji kufanya nini? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, si mnamuomba Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Mnamwamini Mungu, niaminini.
Na mimi.
Ange kama ni maombi ilikuwa inafanya, angewaambia msifadhaike moyoni mwenu, muombeni Mungu, mnamuomba Mungu, niombeni na mimi. Hapana, lakini aliwaambia mnamwamini Mungu, basi niaminini na mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, unapotaka kuingia katika ndani ya Kristo hauhitaji maombi, unahitaji kuamini. So nyumba inayozungumziwa hapa si nyumba ambayo iko mbinguni, ati mahali kinyumba kimejengwa cha kuonekana. Watu wengi wametumia hii njia ya kulaghai watu pesa, ya kwamba unapotoa fungu la kumi wewe unajijengea nyumba yako. Hiyo ni wizi. Na niliwaambia siku ya Jumapili, huko mbinguni, yaani unamlipa Yesu kukujengea nyumba, yeye ni fundi. Halo? Yesu amekuwa fundi, unaitwa mason na injinia wa kujengea nyumba. Wewe unampea fungu la kumi ya kujengea nyumba. Je, wewe hauoni ya kwamba haufikirii vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kiroho ni ya kiroho, maneno ya mwili ni ya mwili. Nikodemo akaambiwa na Yesu ya kwamba hii mambo huwezi kuielewa hivi hivi, unahitaji kuzaliwa upya. Haleluya. Unahitaji kufanya nini? Solution yako ni kuzaliwa nini? Ili uelewe maneno haya. Kwa hivyo ndugu yangu na dadangu, unahitaji kuzaliwa upya ili uelewe nyumba si nyumba, nyumba ni wewe. Nyumba ni wewe. Tunaenda tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Yesu msalabani alikuwa anaandaa makao. Makao hiyo ilikuwa inaandaliwa ni gani? Hapo ndio tunaelekea. Ndio nikawaambia kwamba wale hawakuweko Jumapili zimepita wamepitwa. Tunakuja eh? Endelea mzee.
Hiyo 14.
Wale wako nje, I think mnaandika, hamko nje kuangalia viti na miti.
Hiyo 14.
14 mstari wa 3.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuandalia
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Kwa hivyo ni lazima aende yeye mwanzo.
Hawezi kwenda na wewe kabisa kwa sababu bado makao haijaandaliwa. So kuna tofauti ya kuandaa na kujenga. Makao yapo, lakini mwandalizi yupo pia, lakini haijaandaliwa. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Unaelewa? Makao yapo, lakini mwandalizi yupo, lakini haijaandaliwa. Lazima aende akaandae kwanza.
Amen.
Ni kama vile unaweza kuwa na mgeni umwambie ya kwamba naomba ya kwamba nikuandalie mahali pa kulala. Mahali pa kulala papo, lakini hapajaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ili nilipo mimi, nanyi muwepo.
Ili nilipo mimi, Hebu sikiza, mahali wapo anaenda kuandaa, hapo ndipo hata yeye atakuwa anakaa. Kwa hivyo anapoenda kuandaa, anaandalia nani? Anajiandalia yeye. Haleluya, watoto wa Mungu. Wakati anapoandaa makao, anaandalia nani? Yeye mwenyewe ndiye anajiandalia, kwa sababu anasema ya kwamba ili mahali mlipo nyinyi mimi niwepo. Kwa hivyo mahali alipo hata yeye wewe utakuwa. Kwa hivyo mahali ambapo anaenda kuandaa hata yeye atakaa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa siri ya msalaba. Hii siri ilikuwa imefichwa lakini imefunuliwa kwetu.
Amen.
Nami niendako, mwaijua njia.
Nami niendako, Kumbe hata njia mnajua. Haleluya.
Amen.
Siendi mahali ambapo hamuelewi. Maandiko inasema niendako mnajua njia.
Tomaso akamwambia.
Swali likafikia Tomaso sasa. Hii ya nani? Ya Petero limeisha, sasa tumeingia la nani? La Tomaso. Tomaso akauliza nini?
Akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako.
Bwana, Sasa wewe watuambia tunajua njia, sisi hatujui Uendako.
uendako. Nasi twaijuaje njia?
Nasi twaijuaje njia? Tomaso kwa sababu pia alikuwa ni mtu wa kuona, hawezi kuamini. Haleluya. Akamwambia basi sisi macho yetu inataka yaone. Si kufanya nini? Si mambo na kusikia. Wewe unatuletea habari nyingi bana, hatujaona hata hiyo njia, hatujui. Halo.
Amen.
Hebu sikiza vile alimwambia.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia, mimi ndio njia ukweli Na uzima.
mimi ndimi njia, na kweli, na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya
Mtu haji kwa babangu ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo walikuwa wanatembea na hiyo njia na walikuwa hawajui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uko na compass ama uko na map ya mahali unapaswa kwenda State House, umepatiwa gari. Lakini unasema haujui. Ni kama uwe na hizi simu za smartphone. Ushawahi pata mama mzee haelewi inafunguliwa wapi? Yaani inafanywa vipi? Si kumaanisha hiyo simu hawezi piga, iko lakini hajui. Iko na yeye hapo lakini hawezi kuitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Tomaso. Lakini napenda Yesu alimjibu direct. Swali la Tomaso halikuhitaji mambo ya kiroho, ilihitaji tu kuona. Hivyo hivyo yeye ni mtu wa kuona. Akaambiwa unajuaje hiyo njia? Mimi unayeona hapa, mimi ndio kweli, ndio nini?
Kweli na uzima.
Ukweli na nini? Mimi ndio njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo, kwa sababu alikuwa baada ya kuuliza kuhusu njia, aulize basi na kweli ni nani? Akamjibu yote kwa pamoja. Mimi ndio
njia
na alafu So unapomhubiri Yesu ni ukweli, unapomhubiri Yesu ni njia, unapomhubiri Yesu ni uzima.
na uzima.
So kufa kwa Yesu pale msalabani, nabii Isaya alipokuwa anaangalia katika macho ya unabii, akaona Yesu ataweza kufa msalabani kwa kifo cha uchungu sana. Yeye atakuwa malipo ya dhambi. Na ndipo maana yake akamwambia kwamba mahali niendapo Petero hauwezi kuja. Hauwezi. You cannot. Hapo ni pakali bwana. Mahali naenda ni mbaya. Ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Ni noma sana. Hauwezi fika. Tomaso sasa akakuja naye akamwambia, sisi hatujui njia. Wewe unasema tunajua njia, mbona bwana wanaanza kama angekuwa Mswahili wa hapa Mombasa angeanza kumwambia, angeanza ubishani amwambia, bwana wewe wacha wewe bwana sasa angalia waanza kutupunga wewe. Waanza kutupunga hapa. Wewe wajua njia gani? Sisi hatujui hiyo njia. Haujawahi hata kutuonyesha.
Basi Yesu akamwambia, basi mimi unionaye hapa ndiye njia. Kumbe wamekuwa wakitembea na njia. Yaani uko na compass ya kwenda mlima Kenya pale juu, lakini unatafuta nani atakupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalinijua mimi,
Kama unganisha na ile aya nilikuambia kitabu cha Yohana 4. Yesu alimwambia kwamba tunajua tukiabudushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ni nani ni nini tunaabudu, lakini nyinyi hamuelewi. Sasa anasema kama mungalinijua mimi.
Jua mimi, mungali mjua na Baba.
Ehe. Oh, kwa sababu kujua Baba ni kumjua, na huwezi kumjua Baba kabla hujamjua, kwa sababu Yesu ndiye nini?
Kristo njia.
Hakuna shortcut bwana. Kama wewe hujamwamini Yesu kama njia ya ukweli na uzima wa milele, ndugu yangu, itabidi ubadili mawazo. Hakuna nabii mwingine duniani anaweza ya kusema kwamba mimi ndiyo njia ya Baba. Hakuna. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema mimi ndiyo njia. Yesu hapeani njia. Unasikia mtu kwa maombi anasema ya kwamba Bwana, naomba unitengenezee njia. Hakuna kutengenezewa njia. Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ninaona njia zikifunguka, hakuna njia nyingine kama si Yesu. Njia nyingine nje ya Yesu sio njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amemjibu Tomaso, amemalizana naye. Acha tusikie, endelea.
Tangu sasa mnamjua tena
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Imagine wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa wa kwanza kumuona Mungu. Ndio walikuwa wa kwanza kumuona nani?
Mungu
Musa hakumuona Mungu. Elijah hakumuona Mungu. Enoko ambao watu wanasema alikuwa anatembea na Mungu hakumuona Mungu. Lakini wanafunzi wa Yesu ndio walio muonyeshe Baba hapa.
Baba tosha,
Tumefikia Filipo. Filipo naye akamwambia, mnamzunguka na huyu bana sana, mnazunguka sana. Tufanye hivi. Badala hii maneno mingi, tufanye kitu kinaitwa simple and clear. Tuonyeshe Baba. Na sisi imefanya nini? Imetutosha.
yatutosha,
Hatuhitaji mambo mengi. Filipo amezungumza, Tomaso akakuja. Sasa hii topic imekuwa refu. Fanya hivi, tuonyeshe Baba inatutosha.
tosha.
Yesu akamwambia vipi?
Akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
Nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo.
wewe usinijue? Filipo.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu ndio nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nje ya Yesu hakuna Baba. Na ndio maana yake Baba ndiye anaenda msalabani kwa njia ya mwili kumnunua mwanadamu kutoka kwenye dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama kuelewa Biblia. Hebu soma aya ifuatayo. Tukatokea kitu hapa.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi, sikiza, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Baba. Basi wewe wasemaje?
Basi wewe wasemaje?
Tuonyeshe Baba.
Tuonyeshe Baba. Kwa sababu kumuona Yesu ndio kumuona Baba. Nje ya Yesu hakuna Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo amen ziko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuuliza nimekuwa pamoja nawe na usinijue, anamaanishaje? Ni yeye.
Yeah.
Ni kweli? Anakuambia ni mimi.
Mimi.
Endelea.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Husadiki ya kwamba mimi nimo ndani ya Baba Hebu leta hizi vitu viwili.
na Baba yu ndani yangu.
Hebu sikiza hivi.
Baba yu ndani
Naye Baba yuko ndani yangu. Hauwezi kutenganisha Yesu na Baba. Yesu ndiye Baba na Baba ndiye Yesu.
ya Yesu.
23.
23.
23.
23.
Ama nataka tuanzie 22. Huyu amekuwa mwanafunzi mzuri, anzia 22. Aha.
Yuda siye Iskariote.
Yuda naye akakuja na yake. Hapo hapo wengine wameongea, lakini Yuda naye akachomoka na yake. Aha.
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
Aha. Akamwambia, Bwana, imekuwaje Aha. Mimi napenda Yuda. Yuda alimjua Yesu ni Bwana. Haleluya. Alimuita Bwana. Eh? Alafu akamwambiaje?
wala si kwa ulimwengu?
Ngoja rudia 23 22.
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Iskarioti. Aha. Akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba aha, kwetu Aha.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi.
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja
Ngoja, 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 ngoja. Nasi
tutakuja kwake.
Kwa hivyo ile makao ilikuwa ni nani?
Yesu
Ngoja, hujapata hiyo funuo. Nasi tutakuja kwake, ndiye nyumba.
kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwake ndiye nani?
Mtu akinipenda
Mtu akinipenda
atalishika neno na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nani ameondoa viti zangu hapa? Tujamaliza bwana. Tujamaliza. Tulikuwa kwa baba na mwana wameshashikana, ni kitu kimoja. Sasa tumekuja kwa hawa wawili. Hawa wawili sasa, leta mmoja hapa. Maandiko inasema nasi tutakuja kwake, sio yeye ataenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yenu imeandikwa vizuri hivyo? Eh? Rudia 22.
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
Aha. Akamwambia, Bwana, imekuwaje? Aha. Kwa sababu Yuda alisoma akaona na kweli huyu mtu anataka kujidhihirisha kwetu kweli. Alafu na si kwa ulimwengu.
wala si kwa ulimwengu?
Alafu Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, huyu ndiye mtu sasa.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda,
Aha.
mtu akinipenda atalishika neno langu.
Aha. Ngoja, mtu akinipenda ama Mkristo akinipenda, eh? Kuna kitu nataka tutoe hapo, eh?
Mtu akinipenda,
Ni mtu akinipenda ama Mkristo akinipenda?
mtu akinipenda
Kwa hivyo mtu ni nini? Ni mtu.
ni mtu, ni mtu, ni mtu, ni mtu,
Mwizi, mganga, mrogi, kahaba, mtu bora tu afanye nini?
ni mtu.
Ampende.
Mpende.
Sawa sawa, bora tu afanye nini? Ampende. Alafu akimpenda,
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu
aha, atalishika neno langu, na Baba yangu
atampenda, nasi
atampenda, nasi wingi, nasi aha, tutakuja kwake na kufanya makao kwao, kwao, kwao.
tutakuja kwake na kufanya makao kwake, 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 kwake.
Anafanya makao wapi? So ile maandiko ilikuwa inasema ameenda kutuandalia makao. Hiyo makao iko wapi?